_TZ. Tuko kitaa, tuko chocho kwa chocho, tunasakua vipaji moja kwa moja. Leo tuna msanii wetu hapa, nitakiwa tumchukue mambo mawili matatu ili tujue kaa yake ya usanii. Kaka, habari yako?
Fresh tu brother.
Harakati zinasemaje?
Adua.
Watazamaji kupitia chaneli yetu pendwa watamani kujua wewe ni msanii wa Bongo Movie au msanii wa uimbaji?
Ah brother, ni mimi mwimbaji brother.
Mwimbaji sekta gani? Ni mwana hip hop au mwana tarabu au mwana singeli?
Singeli brother, singeli.
Oh, vizuri sana. Kwa hiyo unaweza kutupa vionjo viwili vitatu kuhusiana na singeli?
Fresh tu ya.
Tunaomba at least hata verse hata mbili au moja.
Mwanamke dela, mwanamke kimini tena, mwanamke dela. Mwanamke banio tena, mwanamke banio. Mwanamke dela, mwanamke kimini tena, mwanamke banio. Mwanamke banio tena, mwanamke dela. We dada chuchu, we dada chuchuma, we dada chuchu, we dada chuchuma. Fresh.
Mpenzi mtazamaji, vipaji vipo chocho kwa chocho. Kaka Samani, wewe changamoto gani ambazo unazopitia kwenye sanaa?
Changamoto brother ni nyingi yani. Kwanza nilikuwa naomba kupata management, udhamini brother.
Udhamini unamaanisha mtu wa kushika mkono wa kusapoti kwa kila jambo.
Yapo sawa.
Vizuri sana. Kwa hiyo kimfano mtu anatokea na kushika mkono, wewe utakuwa na juhudi gani kwake kwa yule aliyokushika mkono?
Kwanza ningependa kumwahidi sitomwangusha. Yapo.
Changamoto zinazotokea watu wakishikwa mkono na wakionyeshwa njia kidogo kutokea, wanajisahau, wanaleta dharau, mwisho wa siku vipaji vyao vinarudi vilipotoka. Ni kweli ni uongo?
Hiyo ni kweli, ila brother kutokana na mtu, si unaelewa.
Hiyo unafikiri ni kwa nini?
Ah, amna tu ni huruka ya mtu brother. Yapo.
Okay. Watazamaji wanapenda kujua ya kwamba ujifikiria vipi au wewe kama wewe ujifikiriaje kuingia kwenye sanaa ya singeli?
Yapo, kwanza ni kitu ndo kipaji changu moja. Yaani pili hapo na napenda sana.
Okay, unapenda kuwashauri nini watu ambao wana vipaji wamekaa nyumbani hawataki kuvionyesha vipaji vyao? Unashauri vipi?
Ya, mimi ningependa kuwashauri kitu kimoja. Ujue usikikalie kitu, funguka kidogo. Onesha kitu chako.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Labin mpenzi.